Hata William Samoei tupige tear gas, atupige marisasi venye ameua kijana mmoja huko Kitengela, tujakataa, atatuua, lakini kitu tunataka tuwaambie, sisi tutasimama na wakina Babu Owino, wakina Sifuna, wakina Caleb Amisi, wakina Osotsi, tutasimama na wakina James Orengo. Wao ndio nyota ya Raila Amolo Odinga imeendea. Mimi nimekuwa na wakina Sifuna hadi venye rally nimekuwa kwanza kwa church, tumeenda church, tulikuwa na Songa na Wanjala, nilikuwa na vijana pia, nilikuwa nimepanga panga hapa, tulikuwa vijana wametoka hapa Jacaranda kama 20 30 hivi, tulikuwa watu wengi tumeenda, lakini tulikuwa mbele. Mimi nataka niwaambie for free na sitaki niwadanganye. ODM ukiangalia kina Sifuna na ukompare kina Oburu, ODM ya kina Sifuna in wave, na ndio kwa sababu naona wakina Oburu ndio wanajaribu kuambia William Samoei Ruto atume maskari waende watupe wale jamaa tear gas, ndio jina yao isiaibike, kwa sababu nimesikia pale Mombasa wenye walibebwa hapa Jacaranda ni watu wajielewi. Mtu mwenye anakula jaba, mtu mdomo yake inakula Chavez, inakula kila kitu. Kichwa anavuta bangi, anakunywa kuber, kichwa imelipuka. Wamebeba watu wezi tu hapa, lakini watu wameenda huko ni watu wamejielewa. Ukiona watu wenye wanaendanga kwa hii mikutano ya kina Oburu hii ni wezi. Umebeba mtu tena baba bado anakuibia. Tena unamuuliza bwana Champe, kwa nini unaniibia? Ndio mimi nataka niwaambie ndugu zangu, sisi kama vijana tumeamua hata William Samoei tupige tear gas, atupige marisasi venye ameua kijana mmoja huko Kitengela. Hata William Samoei tupige tear gas, atupige marisasi venye ameua kijana mmoja huko Kitengela, tujakataa, atatuua, lakini kitu tunataka tuwaambie, sisi tutasimama na wakina Babu Owino, wakina Sifuna, wakina Caleb Amisi, wakina Osotsi, tutasimama na wakina James Orengo. Wao ndio nyota ya Raila Amolo Odinga imeendea. Lakini wale wenye mnaona wameenda pale wametengeneza mkutano ya watu wawili watatu, ile ni makatels, masangwenya, wezi, wauaji. Watu wanapenda tumbo zao. Kwa sababu nataka nikuambie hivi, hii mkutano ya kina nani, mtu alikuwa anajitolea anaenda peke yake, hakuna mwenye amebebwa na pesa ya mtu. Lakini hapa si wanatumanga hapa pesa. Jana tuliona waliweka pale picha ya Ruto ya UDA, na wameenda kubeba wamama wengine wenye wametoka Korogocho, Kiambu, Nyeri, Murang'a na nini wapi, wana watu wa Jacaranda wenye wapo wenye wanawasaidia kupiga two term, wanaenda kuleta na wamemwaga hapa 1.3. Mtu amepatiwa 1.3 lakini hata mama yake hajai mjengea nyumba, which means nawaambia pesa mnapata hizo ni pesa za mashetani. Wewe unaweza patiwa 1.3 hata huwezi jengea mamako nyumba. Uko na akili kweli? Alafu unasema two term. Wewe unasema umeishi mzuri. Bwana, wacha niwaambie for free. Mimi nataka niambie maskari wetu, tunawapenda sana, lakini mwache kutumiwa kama suruali ya malaya. Suruali ya malaya ndo unatokanga huko unararua unatupa huko unaingia tu unaingiza. Hakuna venye askari wewe, sisi tunawatetea na wewe bado unatupa tear gas. Ruto akikutuma usimwambie bwana, wao ni Wakenya wetu. Ana atakuua. Alafu unapata askari bara atumia rubber bullet, anatumia life. Sijaiona watu primitive kama maaskari. Askari ni mtu class 8 term 1 bado anapiga mtu wa form 4. Sasa wewe unapiga Sifuna ni mtu amesoma, mtu bado anaweza kukufundisha. Sifuna ni lecturer huko nini? Huko kwa kina Suluhu Hassan. Sifuna akipelekwa huko, yeye ndio kila kitu. Alafu wewe askari wa class 8 anapiga mtu kama Babu Owino mwenye ako na degree kama 6. Uko na akili mzuri. Sisi tunataka tuwaambie Babu Owino, sisi kama sisi na group ya Songa Songa, sisi tutasimama na nyinyi pale popote mtaenda, tutaenda na nyinyi. Hata muende Arusha, Dodoma, muende wapi, tutatembea na nyinyi. Na mimi nataka niwaambie, uende Migingo, uende Mfangano, urudi ufike hadi Oloitoktok, uende hadi wapi. Wakina Sifuna washachukua Kenya kama yao, wana control. Ndio kwa sababu inawauma wakiangalia kwa TV hivi, wanaangalia vijana wanakuja mbaya. Wacha niwaambie, ile mkutano ilikuwa ya watu kuuza sera yao. Ilikuwa mkutano ya goons. Goons wanakimbizwanga na tear gas. Mkutano inavaa watu waende watutupiwe tear gas. Mkutano ya Oburu Odinga zimebeba wezi, thugs. Hiyo ndio inavyokimbizwe. Hata huko nimesikia wamebeba watu na mabasi, bado watu ni watu wawili wawili, hadi wanamwagiwa mchanga. Mimi acha niwaambie, sisi tumeteseka hapa Kenya ya kutosha, na sisi huwezi tulazimisha kwenda pale hatutaki. Mimi naambianga watu kila siku, mimi wakati Raila Odinga alikufa, Raila Amolo Odinga alikufa kama mimi niko kwa shop yangu ya kupika ngumu na akaniwacha hapa kwa gunia. Bara hakuniweka kwa broad based. Broad based watu walioachwa, waliwacha wale watu wenye tuliendeanga maandamano. Ukiangalia sasa wenye wanaenjoy serikali ya William Samoei Ruto ni wale watu tulikuwa tunaendeanga maandamano hadi sisi tukashika kwa sababu ya maandamano. Sasa wanaenjoy. Ona, unapata mtu mwenye alienda maandamano, yeye anakuambia ati ako two term. Yeye mwenyewe hata nyumba ya 2000 imemshinda kulipa. Landlord akikuja na mtoa anapanga. Unafikiri mtu kichwa chake ni mzuri. Mtu anasema two term, yeye mwenyewe alitoka kwao around 25 years, hajai kanyaga kwao. Mtu mwenyewe hana ID. Mtu tunataka tuwaambie, sasa tutaanza kuweka. Ukitaka kupiga content hapa Jacaranda, utakuwa unabeba ID hivi. Kama una wewe ni mtoto, enda ukae kwa mlango ya mama yako. Hiyo ndio tunawaambia for free. Kwa sababu tumekupata hapa Jacaranda, kuna watu wako ndevu na kumbe ni watoto wadogo. Sasa sisi tunataka tuwaambie Babu Owino, usiogope hawa watu, Sifuna usiogope hawa watu. Na William Samoei, mimi nataka nikuambie leo, one day one time hiyo kitu utatoka, hata utapigwa tear gas. So Uhuru alikuwa anafanyia, so watu walikula mbuzi zake. Hata William Samoei, hata ukitoka kwa kiti tunakujia hizo kuku zako. Na ile hoteli yako iko Lang'ata, mimi nitaikujia, hiyo itakuwa yangu. Fanyia watu ukijua utakalia kwa hiyo kiti hadi ukufie. Na hata ukikufa William Samoei utachapa viboko huko huko kwa setani, kwa sababu vitu zenye umefanyia Wakenya. Mkenya anatembea akiongea peke yake, hana school fees, hana pesa ya kulipa nyumba. Mkenya amezeeka, hana hata pesa ya kwenda kujenga kwao, alafu unamwambia two term. Mkenya atakuua. Mimi wacha niwaambie, watu wanapiga two term hapa Jacaranda. Piga siasa inakusaidia. Utakutana na mtu amekasirika, atakupiga ngumi mbaya hadi ukufe. Mimi nikimalizia, nataka niwaambie 2027 hapa Jacaranda kuna watu wanatumiwa vibaya. Ati mtu analeta watu hapa, anafanya kipindi hapa, anapatiwa pesa na nawacha wamama watu wanaenda njaa. 1.3 ilipatiwa hapa jana hapa Jacaranda. Wamepetrol na Mombasa. Mimi siogopi, mimi uzuri Jacaranda siogopangi mtu. Najiogopa mimi mwenyewe. Mimi Jacaranda siogopangi mtu. Hata wenyewe wanajua. Mimi ukikuwa goon, mimi pia ni goon kivyangu. Ukikuja vibaya, meno inatoka. Ukikuja vibaya, natoa mapua. Sasa mimi siogopangi. Wewe hujui pale nilitoka nilikuja hapa Jacaranda. Hujui nimefanya vitu ngapi ndio nikuja hapa Jacaranda. Sasa ukiona mimi, ukifikiria watu wa Mabe ni watu waoga. Sisi hatuogopangi. Mimi nataka niwaambie hapa Jacaranda watu tumebaki nao wenye wanafuata wakina Sifuna. Ni mimi, Songa Songa, Dennis Wanjala na huyo Wanjala mwingine na kama wa Kisumu na Nuru Okanga. Lakini ukiona wale wengine juzi wamenunua wameenda two term, wamechanganikiwa. Na mimi acha niwaambie, ukikula kwa two term, kula kwa two term. Usikuje huku one term. Tutakupiga viboko. Tutakupiga viboko kwa matako. Kila mtu akae kwa mlango ya mama yake. Na sisi tunasema 2027 kama wewe ni muoga, enda ukae kwa, urudi kwa tumbo ya mama yako, ama enda ukae kwa mlango ya mama yako. Kama si hivyo, 2027 kumalizana na William Samoei Ruto na wakina Oburu, waende Oburu aende kufia Bondo. Ruto naye aende kae na mama yake, aende kae na Rachel kwa mlango yake akilinda kuku zake. Oburu nayo ni maiti yenye jatangazwa na upunguze kukula. Kukula itakuua wewe mzee. Na Oburu ndo nimekuja kugundua, Oburu ndo anatumiwa vibaya. Yeye ndo ameuza ODM. Na niwaambie spirit ya Raila Amolo Odinga imeenda kwa kina Babu Owino na kina Sifuna. Wao wamebaki wote, wao wenye wanasemanga wameota, wameota mama zao na mababa zao na girlfriend zao. Wao wanaota hakuna. Wao ni masangonyo. Ukisikia mtu anasema ako tuta ameota, huyo ni muuaji na huyo ni mnyang'anyaji. Huyo hakuna spirit imeendea watu tumekuhesabia. Na mimi nataka niambie Winnie Odinga. Winnie Odinga ulikuwa umekuja mzuri. Ani umetuishia unataka kukufa. Ndio kwa sababu umeogopa kutoka nje. Baba yako hakuwa muoga. Winnie Odinga toka nje. Tunataka tukuone Winnie, toka nje. Tuko nyuma yako, toka nje. Tuambie kama umeenda tuta, mtuambie. Taka utoke nje ututangazie kama umeenda tuta, mtuambie. Baba yako hakuwa muoga, toka nje Winnie. Wewe ni Sibuor madhako, toka nje. Toka nje. Utuambie ni nini mbaya utoki. Tuko nafikiria leo utatoka ni utoki. Toka nje. Hata kama huna bwana toka nje. Sisi tumekupenda bila bwana. Sasa Salasi hana bwana na anafanya, hana bibi na anafanya kazi. Bwana afanyangi kazi, bibi afanyangi kazi. Winnie toka nje. Hata kama bwana ndio una, toka nje. Sisi tumekukubali bila bwana. Bwana hata ni stress. Toka nje. Asanteni.